Bwana Mnandi, tunaelekea dirisha dogo la usajili. Kuna wachezaji kadha wa kadha wanatajwa kusajiliwa kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Majina kadhaa yanapitishwa sana na trend sana. Hivi karibuni ametajwa kiungo matata hatari anayezima na kukata umeme na kushambulia kwa hatari na kupiga hata nje ya boksi kutoka Azam FC, Salum Feisal Feitoto. Naona umefurahi sana aliyomtaja Feitoto bwana. Hayo mambo ni ya kweli?
Huyo Zanzibar Finance. Zanzibar Finance. Feisal Salum ni zao kutoka Zanzibar. Zao pendwa kabisa katika ardhi ya Tanzania. Anafanya kazi kubwa sana uwanjani. Ile namba 6 ni namba kweli anaifanyia kazi. Unajua ukiona mchezaji anavaa jezi namba 6, namba 10, namba 7 ni wachezaji hatari sana. Mchezaji hatari sana ama namba 17. Yaani namba hizo zinazofanana fanana hizo. Ni wachezaji mmoja hatari sana. Kwa hiyo binafsi Feitoto ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, na Simba alikuwa anamwania toka msimu yuko kwa Bwaga Bwaga FC kabla hajaenda Azam, Simba walikuwa wanamhitaji. Binafsi tu yenyewe ushauri wake walimpeleka kule. Lakini yule moja kwa moja alikuwa anakuja Simba. Na saizi angekuja Simba tumeshamuuza saizi. Angekuwa hayupo tena ndani ya Simba, pengine tunamzungumzia saizi yuko Afrika Magharibi. Ama pengine kashavuka kwenda barani Ulaya. Sababu Simba wakaage na mtu kama unavyoona Mbwana Samatta. Mbwana Samatta Simba hakumaliza msimu. Mzunguko wake wa kwanza kucheza hata mechi moja. Mzunguko wa pili kaonekana dhidi ya TP Mazembe, tukauza. Yeye na Patrick Ochan. Kwa sababu sisi hatulembi, sisi mchezaji akionekana tunauza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kusajiliwa kwa Feitoto ni mpango kamili wa kocha Davis Fadlu kuelekea dirisha dogo la usajili na kukimilisha kikosi kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi kuu NBC Premier League?
Sio mpango wa Fadlu Davids tu, ni mpango wa wana Simba muda mrefu kabla Fadlu Davids hajafika. Feitoto ni zao ambaye tunalihitaji lipite Simba kwa sababu hii moja tu, Simba ni daraja la kuvuka kwenda Ulaya, kwenda nchi yoyote kwenye bara letu la Afrika.
Wengi wanasema ni kama mbinu tu ya kumuongezea umaarufu na uthamani Feitoto ili labda kule Azam FC basi waongeze dau kwa Feisal Salum Feitoto kwa sababu nyinyi watu wa Simba mnamtaka ili kuipa pressure Azam FC labda iongeze dau kwa Feitoto, kwa sababu mara kadhaa ametajwa sana kusajiliwa kuna klabu ya Simba, lakini mnaishia kumtaja lakini haingii kwenye swala zima la usajili.
Feitoto sisi tunamhitaji kweli, hatupo kama kumboost ili mradi wao muongezee hela, hapana, wala kutikiza kiberiti. Feitoto tunamhitaji kweli, kinaga ubaga, na mpaka sasa dili lake amelivamia mwenyewe kabisa, mwenye mamlaka kutoa mzigo, kutoa mtonyo. Kwa hiyo naamini lile dili litatimia tu. Sawa, sawa, hapa ni swala la muda tu. Naamini dili la Feitoto muda wote litatimia na atakuja kucheza kwenye viungo vya Msimbazi. Anapenda kuja pale Msimbazi. Ule mchezaji yeyote bila kupita Simba Sports hawezi kujisikia raha katika maisha yake. Pita Simba, baada ya hapo pita Kigoma mwisho wa reli, kamalize mpira wako, ukaangalie maisha mengine. Lakini lazima uanze kupita Simba kwanza, alafu ndio uende Kigoma mwisho wa reli. Kwa lazima upite Simba.
Kwa hiyo huyo anayetajwa mwingine ni Gibril Sillah. Bila shaka alikuwa ni mchezaji wa Azam FC, amefanya vizuri alipokuwa na Azam FC msimu uliopita, na mwisho wa siku Azam FC wakala pesa, yuko Algeria. Vipi naye? Tunasikia sikia huko kwamba nyinyi mnamrejesha tena Kariakoo, wekundu na weupe kwa maana ya Simba Sports Club. Hayo ni ya kweli na nyinyi kweli mnamchukua Gibril Sillah?
Hizo taarifa tu za mitandaoni, lakini hazijawa official kama tuko na mipango ya Gibril Sillah. Ila Feitoto kweli tunamhitaji. Muona bwana akimaliza pale kandarasi yake, ama wako tayari tuuziane, tutaweka mzigo, tutamchukua kwa hela yoyote, kwa sababu tajiri amesema hela yoyote, yuko tayari kununua.
Kwa hiyo nyinyi shida yenu nyinyi ni Feisal, sio mwingine yoyote.
Sio Feisal tu peke yake, hiyo unamzungumza. Hizo taarifa ndo nimeanza kuziona sasa hizi, lakini taarifa ya Feitoto ipo kabla hajaondoka Bwaga Bwaga FC. Taarifa ya Gibril Sillah imekuja baada kuona kwamba mwendelezo wake pale alikoishia anaendeleza pale pale. Na juzi unaona aliwakanda ndugu zetu bonge la goli. Yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuharibu bahari pale Jangwani, maji kuanza kusambaratika. Waona binafsi huyo mchezaji inawezekana akawa anatengenezewa jina, atrendi ili mradi aongezewe mkataba ndani ya Azam FC. La pia wana Simba inawezekana tukampata pia akatusaidia. Ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye nimemwona ana jicho la tatu, ni mchezaji ambaye anaweza kutufaa ndani ya Simba.
Kwa hiyo no doubt kwamba Feisal Salum Feitoto ameandaliwa kitita kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Azam hata akitaka bilioni 5. Hata akitaka bilioni 5.
Acha bwana we, Mode jana katoa bilioni 5.
Asa Dewji ana hela ngapi? Ashindwe kutoa bilioni 5. Bilioni 5 si anatoa mfuko wa shati tu. Yule tajiri. Afu wengine hawa wauza mboga. Yaani ukizungumzia matajiri lazima umtaje Mohamed Dewji. Kwa Tanzania, kwa Afrika yupo kwenye top 10. Sasa wewe utamuona mtu wa kawaida wewe? Au matajiri wengine unaanza kuwatafuta huko, yuko kwenye 50 bora, kwenye 100 huko. Lakini yeye yupo kwenye top 10. Kama klabu yake ya Simba ilivyokuwa kwenye top 10, na yeye pia yupo kwenye top 10. Kwa hiyo sio mtu kawaida, ni mtu wa kumheshimu. Ukizungumzia matajiri lazima uanze kumzungumzia huyo, afu wengine wanafuata.
Kuna winga yuko kule Afrika Kusini kwenye klabu ya Orlando Pirates, Karim, raia wa DRC Congo, winga hatari kweli kweli. Tunasikia na nyinyi mnamendea mendea, mnaanza kumshawishi arejee kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwenye viunga vyenu vya wekundu wa Msimbazi Simba, ili muendelee kutisha kwenye mechi zenu dhidi ya wapinzani wenu. Haya mambo ni ya kweli?
Sisi tunamhitaji mpaka Sadio Mane, sio huyo tu.
Wewe hata wewe unasema?
Mpaka Sadio Mane sisi tunamhitaji. Sasa wewe unashangaa kumhitaji mchezaji raia kutoka Kongo kisa anacheza South Africa. Sisi tunamhitaji mpaka Sadio Mane, tunamhitaji Haaland sababu saizi hali ya hewa ishachafuka hapa. Aje Msimbazi, aje kulala.
Bwana Mnandi bwana, unanitisha bwana mpaka Haaland.
Hali ya hewa ya Uingereza ishachafuka. Washafungwa mechi ngapi? Mechi 6 na sare moja, yani mechi 7 hawajapata matokeo mazuri kwenye mashindano tofauti. Sasa anabaki pale anafanya nini? Si bora aje Msimbazi.
Kwa hiyo mnachukua Galasa?
Nani?
Haaland Galasa.
Haaland sio Galasa, sema hali ya hewa pale imechafuka. Hata performance yao iko bora sana uwanjani. Sema tu kwamba huu sio wakati wao kupata riski. Huu ni wakati wa wengine kama alivyokuwa Leicester City. Kwani Leicester City alikuwa na ubora gani? Sasa alikuwa anasafiria upepo tu. Msimu ule ule alivyochukua ule ubingwa, baada hapo yuko wapi? Sasa akaja akashuka na daraja yenyewe, akaja kurudi tena hivi karibuni. Kwa hiyo binafsi wao pia walikuwa wanasafiria upepo, muda wao ushaisha. Ashachukua ubingwa baki tu baki azime miaka 4. Huu ni muda wa wengine, sio wao kila siku wachukue ubingwa.
Kwa hiyo tuseme kwamba kila mtu anatamani kuchezea Simba.
Wachezaji wengi mabara mbalimbali duniani wanahitaji kuja kucheza Simba. Kwa hiyo binafsi huyo mchezaji unamhitaji wewe, unaosema wewe kutoka Kongo. Wachezaji wa Kongo walikuwa kimbilio lao Jangwani toka miaka hiyo. Kimbilio wao wapi? Jangwani. Lakini sasa hivi washaona pale waliokuwepo sio watu wa mpira. Kila wakija hela zao hawapewi, unapewa shilingi 10,000 ilobaki, asante kwa kushiriki, unafukuzwa.
Hayo ni ya kweli au Mnandi kweli?
Kwani zile barua kutoka FIFA wachezaji wangapi wanaodai na wachezaji wanaodai wametoka taifa gani?
Siku hizi wasije wakasema Mnandi tunakudai bilioni 10.
Waseme hata sasa hivi. Lakini ninachokizungumza kipo. Mimi sizungumzi kitu ambaye hakipo. Siku zote siwezi kukaa kwenye vyombo vya habari nikazungumza kitu ambaye hakipo. Mimi sasa hivi ni kioo cha jamii. Watu nikikaa nikizungumza unaona wanaenda kwenye comment wanakubali. Ninachozungumza maana kimekaa kwenye njia. So nakaa hapo naongea propaganda. Mimi nazungumza ambaye vipo. Wamelipa milioni 800 msimu uliopita. Kwa sababu gani? Si kuna wachezaji wameshindwa kuwalipa. Na pia kuna mchezaji usajili wake ukamilika msimu uliopita, kacheza ligi, kacheza kimataifa. Kama watu wangesimama kidete, sasa hizi hao jamaa wako ligi daraja la 4 huko. Hata Champions League hapo Championship wasingekuwepo. Lakini kutokana na hapa ile ficha ficha nyingi ndio wamewasaidia wale watu mpaka saizi bado wanashiriki ligi. Saizi tusingekuwa nao. Wangekuwa wanashiriki ligi ya mabingwa lakini hawapo kwenye ligi kuu.
Mnandi, unataka kuwasha moto Mnandi.
Mimi sio kuwasha moto, naongea ukweli ambaye haupingiki. Nchi yetu bado kuna mambo ya kukona kona kwenye masuala ya mpira, kona kona nyingi. Hizo ndio zinasababisha hawa bwaga bwaga kila siku waendelee kuwa jeuri. Lakini FIFA hawana ushoga. Wao ndo wanabeba mabara yote duniani. Wao ndo baba wa mpira. Sasa kama unaletewa barua zaidi ya 3, we mweledi kwenye mpira zaidi ya 3
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga wamepotea?
washapoteana. Maana ungekuwa anadaiwa na TFF saizi hata huyo Karia kibanda chake washantilia moto. Lakini kwa sababu wanadaiwa na FIFA hawana jeuri ya kukaa na kupaza sauti. Wao unasikia wanapiga kelele, wako kimya, wanasaka hiyo hela kulipa. Sasa jezi haziuziki, hiyo hela wanapata wapi? Alafu saizi wanasikia msemaji wao kashapigwa bani, anataka apigwe bani bilioni 3. Wanakaa wanafufua makaburi ambaye hana macho wala kichwa wala miguu.
Mbona nyinyi mnadaiwa bilioni 10 kwa Ahmed Ally?
Bilioni 10 sasa tumefanya kosa gani?
Ameharibu brand ya klabu ya Young Africa.
Ameharibu nini? Ameenda kubandua pale logo kwenye jengo.
Amesema wanadungwa sindano.
Kwani uongo? Kwani uongo? Clip zimeonekana kule Chamazi na zile clip zinaonekana vyumbani. Kamera wameenda wameweka na sellotape wameziba. Kwa nini uzibe ile kamera? Alafu cha pili, kuna chupa za maji ya kampuni yao.
Mnandi ulikuwepo Mnandi kule?
Nisikilize kwa makini, dunia kama kijiji. Na hata Almas Kasongo alizungumzia swala hilo, ile clip wameiona na wanafuatilia kwenye mchezo ule. Ni nani kahusika kwenye jambo lile? Sasa kuna chupa za kampuni yao ya maji. Hivi Azam wanatumia maji yale? Tabora waliocheza nao kwenye mechi zile mbili wanatumia yale maji? Wanatumia yale maji ni watu ambao wamewadhamini. Kwao binafsi hawawezi kuruka kwenye hili, ila kwenye hili ficha ficha. Majibu yake hatutopata, ili watu wapunguze kasi ya kuzungumza, kwa sababu hili ni jambo ambalo halistahili katika michezo duniani kote. Nadhani Paul Pogba mnakumbuka alifungiwa hapa karibuni.
Mnandi una ushahidi Mnandi?
Nisikilize basi, Pogba alifungiwa hapa karibuni kwa sababu hiyo hiyo, akaja kufanyiwa upelelezi, akaja kukamilika, ndio amekuja kufunguliwa na anaendelea kucheza. Lakini tayari aliingia kwenye hiyo kanzia. Kwa hiyo duniani FIFA masuala haya hayataki hata kuyasikia. Ndio maana wameamua kufunika funika ili watu wasijadili hilo jambo kwa sasa. Sawa, wasijadili hilo jambo maana litaenda mbali, kwa sababu hii dunia iko kiganjani.
Turejea kwenye usajili. Dirisha dogo linakaribia. Elie Mpanzu anaingia kwenye kikosi cha Simba. Vipi tutegemee kumuona Elie Mpanzu mpya ama ndo kwanza anakuja kujitafuta tena kupata namba dhidi ya kina Joshua Mutale?
Elia Mpanzu kwanza unamtaja mfalme wa Kongo. Ukimtaja Elia Mpanzu alifunga zaidi ya goli 14 pale Kongo. Alichukuliwa pale na Viamba Mkumbe akapelekwa huko. Nadhani unakumbuka alikopelekwa, unapajua alikopelekwa? Alikoenda Samata kule, Ubelgiji kule. Sawa, kwenda kule kumbe alikuwa Zuga, kule apelekwe ili ikishindikana arudi agonge mwamba aje bwawani.
Alivyorudi tu alivyoonyeshwa ule mkataba, bwana utakuwa uende Bwawani, kaambia Bwawani mtaenda kucheza nyinyi, sio mimi. Mimi nimeshachagua Msimbazi.
Huko bwawani ndo wapi?
Bwawani upajusi pale kwenye jangwa pale hakuna bwawa pale. Pale Jangwani bwawa hamna. Pale kuna jangwa na kuna bwawa vile vile. Au juu kama kuna bwawa pale. Maji yanapita yale mto Msimbazi na kukutana na bahari, lakini bado kuna sehemu yanakaa pale pale. Mbu wako kibao pale, mbu wale wanene wapo pale. Mbu kama kidole. Mbu yule anakaa wapi kama sio kwenye bwawa?
MNANDI, kuna mbo kama kidole chako.
Yaani mbu waliokuwa pale, hakuna tofauti mbu waliokuwepo Sukita, mbu waliokuwepo pale Spenko. Kama wote. Sio umenielewa? Au Mabibo pale, mabwawa yapo pale. Pale Mabibo pale, pale Mabibo mwisho yapo yale mabwawa. Kaangalia mbu pale kama kidole ndio mbu waliokuwepo Jangwani pale. Sasa unategemea anaweza kwenda kucheza pale? Kama Fabrice Ngoma kakataa kwenda kucheza ile timu. Kwani Ngoma alikuwa anaenda wapi? Ile namba 6 alikuwa anatambia, si ndio ilikuwa ile? Tumeiteka pale Terminal 3 pale saa 7 mchana. Engineer Hersi alikuwa kule Terminal 2. Anamsubiri pale, kashukia Terminal 3, watu wanamchukua, anakuja kukumbuka shuka kashafika Msimbazi zamani. Unajua kilifanyika nini? Pale kaoneshwa clip tu ya video. Asubuhi Jangwani kulivyo na Msimbazi asubuhi kulivyo. Unajua Msimbazi kukoje? Msimbazi ile ngoma ile ya mateka ile nyosha funguo ile. Kama una geto onyesha funguo. Ukionyesha funguo ujue mfukoni huna kitu. Maanake watu wengi hapo. Lakini kule Jangwani ikipigwa nyimbo ile hata kitambaa kikianguka, nenda Jangwani kwenye jengo lao, rudi ulikodondosha unakikuta. Lakini Msimbazi dondosha pale wallet yako. Sekunde hiyo hiyo haipo.
Kwa hiyo alikimbilia kwenda mjini.
Ah, wewe umeona shughuli inafanyika shamba? Shughuli yoyote inayofana inafanyika mjini. Shughuli gani inafana inafanyika kijijini? Hicho kinaitwa kishughuli, sio shughuli. Shughuli yoyote ambayo inafana inafanyika mjini kwenye watu wengi ndio shughuli inakofana. Shughuli na watu 15 hiyo shughuli hiyo. Hicho kijishughuli zetu tunaita kwetu. Kwenye huo usajili ulikuwa unazungumzia, umewataja kina Elia Mpanzu, sijui umewataja kina Jibril Sila, kina Feitoto. Ni kuahidi dirisha likifunguliwa, Engineer Hersi pia anataka kusajiliwa na Simba. Sawa? Mzee Mpili anataka kusajiliwa na Simba, Mzee Magoma pia anataka kusajiliwa na Simba. Sasa tumeamua. Sasa tunasajili mpaka viongozi wa vilabu tofauti tofauti. Ndio tumeamua ule ubaya ubwela ndio utauona. Sababu wote tayari washafeli maisha, wanataka kuja Msimbazi, kuja kudili na maisha. Kila mmoja atapewa kazi yake pale Msimbazi. Kwa hiyo hao wote sasa tutawasajili na watakuja Msimbazi. Sasa tuna malengo ya kukodi magodauni kama matatu kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo tukikodi yale magodauni, naamini na wao pia watakuwepo wasimamizi wa yale magodauni yetu. Ndio unyama ambaye tunataka kufanya msimu huu.
Shukrani sana.
Asante, nikutakia majukumu mema.